Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, leo nimeamua kuja na somo hili ambao huu ni mti ambao unaitwa muingajini wa pwani. Muingajini wa pwani, kila mmoja na majina yake, lakini pwani tunauita muingajini pia. Na hii miti sifa yake inapenda kuota katika kando kando ya maji, katika unyevunyevu. Mfano kama hapa sumona umeota hapa, lakini maji ni yale kule, umeona maji ni yale kule. Kwa hiyo inapenda sana kuota sehemu hizo yani. Kwa hiyo mti huu unatumika katika mambo mengi. Unaingia katika nyungu ya wachawi, unaingia katika nyungu ya mashaitani, unaingia katika nyungu ya majini, inaingia katika nyungu ya kuua sihiri, lakini pia ni dawa ya nguvu za kiume, ni dawa ya chango kwa kina mama, ni dawa ya uzazi kwa kina mama, kwa kina baba pia. Pia vile vile ni dawa nyingi sana yenye uwezo wa kutibu maradhi mengi katika mwili wa binadamu. Key point yetu leo tupo katika kuvua laana ya mwili. Unajua kuna watu wengine wamepata laana ya ukoo, wamepata laana ya majini, wamepata laana ya ulimwengu. Kwa hiyo kila wanalolifanya halieleweki, kila wanalolifanya haliendi. Kwa hiyo leo tupo kuzungumzia ama kuwatibia hao watu. Cha kufanya, njoo na udi wako msafi, udi wowote ule mzuri, hata wa vijiti. Ukishaupata huo udi, njoo katika huu mti. Ukishakuja katika huu mti, basi utachomeka udi huku ukiwa umevaa kitambaa cheupe au umejitanda kitambaa cheupe safi kabisa, na kwa uomba mti huu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu kwa kuvua laana. Mfano, Mwenyezi Mungu, nimekuja katika mti wako huu, mimi shida yangu fulani bin fulani, shida yangu mimi fulani na fulani, mimi naitwa fulani binti fulani au fulani bin fulani, nataka kuvua laana ya ukoo katika mwili wangu, kwa nguvu za mti huu, basi mimi nahitaji kanisaidie katika majambo yangu kaza na kaza na kaza. Kwa hiyo utataja. Baada ya hapo sasa utachukua haya miti, utapurua kama hivi ya, unapurua miti yako, unatia kwenye kimfuko chako, unapurua miti yako, unatia katika kimfuko chako. Kwa hiyo ukifanya hivyo unaenda kuoga. Huu mti bwana unanukia sana. Kwa hiyo unafanya hivyo, unaenda kuoga, utatwanga, aidha utachemsha kwenye maji ya uvuguvugu majani yako, mfano labda ujazo wa kiganja. Baada ya hapo yale maji ya uvuguvugu utatumia kuoga kila siku asubuhi ya kabla ya kuongea na mtu yoyote. Basi kwa hakika ukifanya hivyo kwa muda wa siku 7 au 14, laana yako katika mwili itakufa kabisa na mambo yako yataenda sawa. Kama pesa zako zilikuwa hazikai basi zitakaa. Kama mambo yako yalikuwa hayaendi basi yataenda insha Allah. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare pia. Mwanafunzi wangu, na kuomba hii channel yangu ni mpya ya Babu Bidabida. Kwa hiyo naomba ubonyeze subscribe. Bonyeza kitufe kilichopo chini ya video yako hii ubavu wa kulia kimeandikwa subscribe. Kwa hiyo ukishabonyeza hivyo, bonyeza all notification itakayojitokeza ili uwe wa kwanza kupata update zangu. Kuna watu wengine hawawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo kama hauwezi kusubscribe, mtafute kijana wako, jamaa yako yoyote, akusubscribie. Kwa hiyo atasubscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo yangu. Ni mimi hapa Babu Bidabida, tunapatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baya Gaddafi zamani, ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.